Kama tulivyojulishwa katika taarifa ya mkurugenzi wa Bugando, kwa mwaka huu mbio hizi zimepangwa kufanyika tena katika viwanja hivi vya Bugando siku ya Jumapili, siku ya Mungu kabisa, tarehe 3 mwezi wa 8 2025, zikiwa na lengo la kuchangia matibabu ya saratani kwa wasio na uwezo kama kauli mbiu inavyoeleza, mbio bilioni ya matumaini, kimbia changia matibabu ya saratani. Kwa kutambua umuhimu wa mbio hizi za Bugando kwa kanda yetu na taifa letu kwa ujumla, tumejulishwa kuwa mgeni rasmi wa mbio hizi anatarajia kuwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutoa rai kwetu sote kujisajili sisi wenyewe, marafiki zetu, jamaa zetu na watu wote ambao wana mapenzi mema. Tushiriki wote kutoa hamasa ili tukio hili la tarehe 3 liweze kufana. Haitoshi wewe tu kushiriki katika tukio hili. Haitoshi wewe na familia yako kushiriki. Itatosha zaidi na itapendeza zaidi pale ambapo utaongeza juhudi ili pamoja na ushiriki wako wewe binafsi, familia yako, rafiki yako, mwenzako kazini, mwenzako kwenye biashara, kwenye ufugaji, tuweze kuwaunga mkono wenzetu hawa ambao kimsingi wanachokifanya hapa ni kwa maslahi mapana ya Watanzania wote. Nichukue pia nafasi hii kuwapongeza management ya Bugando kwa kuamua kuandaa mbio hizi kwa kushirikiana na wenzetu Clouds Media Group ambao kwa kweli walishajiwekea level inafahamika. Ukiungana na wenzetu hawa kwa asilimia kubwa utafanikiwa na jambo lako. Wote tumesikia vyombo mbalimbali vya habari vikitangaza mbio hizi pamoja na kuhamasisha wananchi wenye mapenzi mema kuchangia shilingi 1000 kwa ajili ya kusaidia matibabu ya saratani. Nami ndugu zangu, jamii nzima iliyoko hapa, naomba leo niunge mkono kampeni hii kwa kuchangia kiasi cha shilingi 500,000 kwa ajili ya kusaidia wagonjwa hawa wanaoteseka na janga hili la saratani. Lakini pia naomba wote mlioshiriki katika uzinduzi huu muungane nami kuhakikisha bilioni ya matumaini inapatikana kwa manufaa ya wagonjwa wote. Wote tushiriki kwa chochote tutakachokuwa nacho pasipo kujali uwezo tulionao, kwani Waswahili husema haba na haba hujaza kibaba. Aidha, naomba niungane na mkurugenzi mkuu kutoa wito kwa watu wote kulipia shilingi 35,000 kwa ajili ya kujisajili na kushiriki kwenye mbio hizi. Mimi nitakimbia kilomita 10 kama nilivyoeleza wakati tunaulizwa hapa, na kwa kweli nitazimaliza. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na bwana, pamoja na uzinduzi huu wa vifaa, mbio hizi tumeambiwa pia tutazindua, tutaonyeshwa michoro na njia ambazo zitatumika siku hiyo. Naamini wahusika wapo kwa ajili ya hilo. Na mwisho, ndugu zangu, nashukuru uongozi wa hospitali kwa kunialika katika hafla hii ya uzinduzi wa vifaa vya mbio za Bugando Health Marathon msimu huu wa pili, na ni imani yangu kwamba sote tulioko hapa na jamii nzima ya Mwanza tunaiona dhamiri ya kweli ya wenzetu hawa wa Bugando. Jambo linalokwenda kufanyika ni imani yangu kwenye maisha yetu ya kawaida ya hapa nchini, kila mmoja amewahi kuguswa kwa namna moja ama nyingine na swala la saratani, na tunajulishwa na takwimu za kitaifa kwamba kanda yetu ya Mwanza, kanda yetu ya Ziwa, changamoto hii ni kubwa zaidi kuliko maeneo mengine. Inawezekana sababu ikawa ni idadi ya watu, lakini inawezekana ni mtindo wa maisha na shughuli za kibiashara tunazoendelea nazo. Naamini wataalamu wetu wanaendelea kufanya utafiti, na kwa sababu hiyo tunao wajibu kwanza kuwatia shime wenzetu ambao wameona haja hii. Wanaishi na wagonjwa wetu kwenye vyumba vyao vya matibabu, wanafahamu changamoto wanazopitia. Swala la matibabu, ndugu zangu, lina gharama kubwa, na mimi kwenye ofisi yetu ya mkuu wa wilaya pale nashuhudia wako watu wanapita wakiomba misaada, ama kwa matibabu ya saratani ama kwa matibabu mengine.
Gharama ni kubwa kama tunavyofahamu, swala la afya, bila afya njema hakuna kinachoendelea, kwa sababu afya ni kipaumbele. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimalizie tu kwa kuwaomba sana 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 watu wote tuliokutana hapa, ninafahamu tukiungana kwa pamoja tutatengeneza kundi kubwa sana ili bilioni 1 ipatikane, na inawezekana kwa sababu tunao watu wengi, tunao ndugu wengi, tunao jamaa wengi, marafiki. Iwe ni ajenda yetu sasa. Zimebaki siku kama 15 hivi, tunataka tufanikishe, na kwa pamoja tunaweza tukafanikisha.
Mgonjwa wa saratani anahitaji kiasi cha takriban milioni 10 kwa kipindi cha matibabu yake. Gharama hizi ni kubwa kwa Watanzania walio wengi, hali inayofanya baadhi ya wagonjwa kukatisha matibabu. Kutokana na changamoto hizi wanazozipata wagonjwa wetu, Hospitali ya Rufaa ya Kanda Bugando ilianzisha mbio za Bugando Health Marathon, na kauli mbiu yetu mwaka huu ni bilioni ya matumaini, kimbia changia matibabu ya saratani. Ndugu mgeni rasmi, mwaka huu Hospitali ya Rufaa ya Kanda Bugando kwa kushirikiana na Clouds Media Group CMG tunatarajia kusajili zaidi ya washiriki 4,000. Hivyo naomba nitoe wito kwa watu wote kujisajili na kupata kits zao baada ya kuzinduliwa rasmi leo hii. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na washiriki kulipia kits kwa ajili ya mbio, niwaombe washiriki wote na Watanzania wote wenye mapenzi mema kuendelea kuchangia matibabu ya saratani kupitia kampeni hii ya Bilioni ya Matumaini kama kauli mbiu yetu inavyojieleza. Tunasema kwa wananchi mmoja mmoja akichangia shilingi 1,000, tunahitaji watu milioni 1 tu ili kufikia bilioni ya matumaini na kusaidia Watanzania wenzetu wanaoteseka na ugonjwa wa saratani. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na zoezi la uzinduzi wa vifaa vyetu vya mbio utakavyozindua siku ya leo, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naomba pia utusaidie kuzindua njia zetu kwa maana ya routes zitakazotumika siku ya mbio hiyo.
Naitwa Billy Kinyaha, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Bugando Health Marathon. Bugando Health Marathon ni kampeni ya kuchangisha fedha kwa ajili ya matibabu ya saratani. Na kampeni hii tulianza baada ya Bugando kuwa kituo au taasisi ya kutolea matibabu ya saratani baada ya Ocean Road. Hii ni baada ya serikali kuona asilimia kubwa ya wagonjwa wanaotibiwa katika taasisi ya Ocean Road wanatoka kanda ya Ziwa na kuichagua hospitali ya rufaa ya kanda Bugando kuwa moja ya vituo vya kutolea huduma za saratani. Na baada ya hapo tumepokea wagonjwa wengi sana, lakini bahati mbaya sana wagonjwa wengi wanaougua saratani wanatoka katika familia zenye uchumi wa kawaida au uchumi wa chini, na hali inayosababisha pengine wanashindwa kuja kwenye matibabu kwa wakati. Na unapokuwa na tatizo la saratani ukaja kutibiwa ukiwa umechelewa, inakuwa ni ngumu sana kukusaidia kwenye matibabu. Kwa hiyo tumeanzisha kampeni hii ya kukimbia na kuchangia matibabu ya saratani kwa ajili ya kusaidia kuokoa matibabu ya kuokoa wananchi wa kanda ya Ziwa wanaougua saratani. Mwaka jana tulifanya mbio kama hii kwa ajili ya kuchangisha hela ya matibabu ya saratani kwa watoto, na mwaka huu tunafanya kwa ajili ya matibabu ya saratani kwa watu wote. Na mwitikio ni mzuri, mpaka sasa hivi watu wanaendelea kujisajili. Leo ni uzinduzi wa kiti yetu ambayo ni nzuri sana, na baada tu ya kiti hii kuzinduliwa, watu wameanza kujisajili na kupewa kiti zao, na ni wengi, ni wengi, ni wengi. Lakini pia mwitikio wa jamii kwa ajili ya kuchangia fedha kwa ajili ya matibabu ya saratani ni mkubwa. Tuna kampeni ya kauli mbiu inayosema bilioni ya matumaini, kimbia changia matibabu ya saratani. Na bilioni hiyo tunaipataje? Tunasema kwamba Tanzania ina wakazi zaidi ya wananchi zaidi ya milioni 65, lakini kanda ya Ziwa ina wananchi zaidi ya milioni 22. Na kwenye watu milioni 22, watu milioni 1 wakiweza kuchangia shilingi 1000 moja tu, tunapata shilingi bilioni 1. Na tukipata hiyo shilingi bilioni 1 ndio lengo letu. Kwa hiyo tumekuwa tukihamasisha watu kuchangia shilingi 1000 moja. Unaweza ukachangia wewe binafsi, mke wako, mume wako, watoto wako, jirani zako, ndugu, jamaa na marafiki. Kwa hiyo ukichangia watu 10 umechangia shilingi 10,000, ukichangia watu 100 umechangia shilingi 100,000. Ukifanya namna hiyo tutakuta tunaifikia bilioni 1 ya matumaini.
Kwa mwaka jana tulifanikiwa kwanza kuweka hamasa na wananchi wa kanda ya Ziwa wakajua umuhimu wa kuchangia matibabu ya saratani kwa watoto, lakini pia kwa watu wanaotoka katika familia duni. Lakini lengo lingine ilikuwa ni kufanya mazoezi. Tulikuwa na movement nyingi kwa ajili ya mazoezi na wananchi walifanya mazoezi kwa wingi, lakini pia tulikuwa tunachangisha fedha kwa ajili ya matibabu ya saratani kama nilivyoeleza, na tulifanikiwa kupata zaidi ya shilingi milioni 220 pamoja na vifaa vya zaidi ya shilingi milioni 77 kwa ajili ya kusaidia matibabu ya saratani. Lakini pia tumeendelea kupokea vifaa vingi vidogo vidogo kwa ajili ya kusaidia matibabu ya saratani, hali inayoonyesha kwamba jamii ilihamasika. Na mwaka huu lengo letu ni kuchangia shilingi bilioni 1 kama nilivyoeleza hapo awali, na tunaipata kwa kujisajili kwenye wale watakaokimbia, lakini pia tunaipata kwa kuchangia shilingi 1000 moja kwa kuhakikisha tunaifikia bilioni ya matumaini.